Angalia watakuumiza.
Sasa kwa mfano mimi nimekubali yote ambayo amezungumza. Wewe unataka nifanye kitu gani? Wewe. Ndazimu nini?
Kikala nini? Kulikoni? Mbona unakimbia kiasi hicho wewe? Kikala, mbio zote hizo za nini? Kulikoni?
Shogangu wewe acha. Maana umbea sasa utanitokea puani. Mbona nitauacha?
Niambie, kumetokea nini?
Katika kupita pita kwangu naelekea zangu huko kwa mama Kakoso kwenye masuala yetu yale ya vikoba. Si nikakutana naye. Nikaanza kumpa umbea juu ya mwanamke wake Ngonya. Asinitokee. Alinikata jicho hilo. Sijui hata itakuwaje.
Ansi kakutukana?
Anitukane wapi? Nakwambia Ngonya kanitokea kiuchawi. Sijui hata itakuwaje. Maana ninavyoifahamu vizuri ile familia. Sijui kama nitalala.
Siamini ambacho unakiongea. Je, Ansi alimuona?
Amuna. Maana ilivyokuwa tu. Kwa heri shuga.
Shangazi, unajua mwanamke mimi simuelewi. Hii mara ya pili akiniona ananikimbia. Alafu bila sababu ya msingi.
Mwanangu, nakushauri achana na Ngonya, asije kuja kutuharibia familia yetu. Shauri yako.
Shangazi, kwa nini mnamchukia huyo mwanamke? Eh? Kwani ana shida gani?
Wewe bado ni mtoto sana. Ukiona mwanamke au mwanaume anamwogopa mtu, ujue ana jambo. Na sijui unang'ang'ania nini kwa Ngonya. Achana naye. Haya, shauri yako.
Haya. Wewe mwanawe wapi?
Kaenda kisimani huko.
Kisimani. Sasa letea hii. Chukua hiyo dawa. Fanya kama nilivyokuambia. Na hii ndio itakuwa kinga kubwa kwa kila mwanamume atakayekutana naye. Unaelewa vizuri? Dawa hii. Naamini sasa utaishi kwa amani na mwanao Ngonya.
Sawa. Nimekusikia. Maana huyu mtoto anayetoka mjini ananinyima usingizi. Hanijui vizuri eh? Hata.
Ila kuna sharti moja kubwa sana hiyo. Tena unisikilize na unisikize kwa makini sana.
Sharti gani tena? Kati yangu mimi au mwanangu Ngonya?
Kwa mwanao Ngonya. Baada ya kuoga hii dawa, atakiwi kugusana na mwanamume yeyote. Vinginevyo yule mwanamume ataparalyze au kumsababisha umaiti hapo hapo.
Hilo mbona dogo? Niachie mimi. Atakoga mwenyewe.
Sawa.
Sawa.
Haya, mimi nakwenda.
Haya.
Mimi nakwenda.
Nenda.
Haya.
Haya mkuu.
Udharau. Usipokuwa makini itakugharimu hiyo.
Haya, usiwe na wasiwasi.
Odi. Odi. Kaka Zumo.
Mika.
Karibu bwana.
Asante.
Sasa
Safi tu hapa kijijini.
salama kabisa. Naona mjini kuzuri umetakata.
Ndio hivyo tunapambana hivyo hivyo na maisha ndugu yangu.
Basi karibu sana.
Asante.
Ngoja nikuchukulie hivi.
Sawa, haina taabu. Kaka Zumo.
Bwana wewe, ni muda.
Kweli.
Ni muda sana. Karibu.
Asante. Kaka.
Ndio.
Nataka unisaidie kitu. Maana nimepita pale kwa kaka Tobi sikumkuta. Na inavyoonekana ni muda mrefu pale hayupo. Hebu niambie, kamia wapi?
Pole sana Mika.
Pole? Pole ya nini?
Tobi alifariki. Ni muda sasa umepita.
Alifariki? Alikuwa anaumwa?
Hakuwa anaumwa, ila alipita hapa kuniaga kuwa anahama kijiji. Na ndipo nikapata taarifa, kiukweli ziliniumiza. Wamemkuta Tobi amefariki kwenye vichaka, tena kwa kujichoma na kisu.
Hapana. Hainiingia akilini. Kakaangu ninapomfahamu hakuwahi kutumia kilevi cha aina yoyote wala kumuona akivuta bange. Leo hii mnaniambia kakaangu ameuawa kwa kujiua na kisu? Hapana.
Ni kweli Mika wasemayo. Hata mimi sikuwahi kumshuhudia hata siku moja akijihusisha na aina yote ya kilevi na hata kuvuta bangi. Ila jua kifo chake kinahusishwa na imani za kishirikina. Tobi alikuwa akijihusisha kimahusiano na mtoto wa Bikigola, na ndipo chanzo cha kifo chake kilipotokea. Na kama ujuavyo Mika, Bikigola ni mchawi mkubwa sana hapa kijijini kwetu.
Bikigola. Okay, nitajua la kufanya. Niachie mimi.
Nisikilize mwanangu. Mimi naona wewe kama upende uchawi.
Ndiyo mama, sihitaji kabisa. Tena ile tabia yenu ya kunichukua usiku na kunipeleka kwenye kazi zenu za kichawi sipendi kabisa.
Hata mimi mwanangu vile vile sipendi uchawi. Sembuse wewe. Lakini sasa hapa kuna jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani tena mama?
Ehe. Shika.
Mama, nini?
Hii dawa unatakiwa ukoge leo leo. Utapokoga hii dawa, wachawi wenzangu wakija hawakuoni.
He, mama, asante sana. Maana nilikuwa nina hofu nisije nikampoteza mpenzi wangu Hans kama alivyompoteza Tobi.
Sasa sikiliza. Hii dawa ina masharti. Ukishaioga hii dawa, usigusane na mwanamume wa aina yoyote yule.
Hey, mama, hata mpenzi wangu Hans jamani.
Kwani Hans ni nani? Ni mwanamke. Sasa gusana naye uone kitachomtokea. Odi.
Karibu. Gola. Karibu.
Shakaribia.
Zau.
Haka mzuri tusijui hapa.
Na imani umefanya kama nilivyokuambia.
Sawa sawa kabisa.
Sitegemei tena himaya ya NGONYA katushinda tu kwa sababu jukumu lilopewa limekushinda. Hilo sitegemei kabisa. Si ndio?
Mkuu, tulioyapanga nitayatekeleza vile vile. Nitamshawishi yule mtoto mpaka atayaoga yale maji.
Sawa. Ila hili likishindikana, sishughuliki na jambo lolote juu yako. Kitakachofuata ni adhabu ya kukula nyama. Nadhani unaelewa masharti ya himaya ya NGONYA.
Ndio.
Unaelewa?
Naelewa.
Karibu.
Sikilizeni nyinyi wachawi. Mmejiona wafalme katika hiki kijiji. Sasa basi, siku zenu za kuloga na kuwaingia wana kijiji zimefika mwisho.
Hivi we kijana, unajiamini nini kufika hapa kwangu mimi gwiji Wa wachawi mpondi na kuongea maneno yako machafu. Unanijua vizuri au unanisikia? Na kuuliza, unanijua vizuri au unanisikia?
Mkuu, mambo yote niachie mimi. Huyu leo itakuwa ndio chakula chetu. Tutamla nyama na wanga wenzetu.
Pole sana Bikigola. Uliweza kwa kakangu Tobi na ukatangaza katika kijiji kuwa amejua kwa kisu. Hilo sahau. Kakangu yupo na atarudi, maana najua mliko mficha. Kenyi wachawi, nawapa dakika 5 kakangu aje hapa, la sivyo nitafanya kitu ambacho hamwezi kusahau.
Nakuuliza tena, unanijua vizuri au unanisikia? Kwa nini unapenda kuona matatizo sio kuhusu? Ondoka!
Siwezi ondoka mpaka mtekeleza agizo langu. Sijaja kuigiza hapa.
Kaniletea kodi, usimchanganye kabisa.
Basi sikia.
Acha kunishika simu za mapenzi bwana.
Kumbe ukiwa nje ya ndoa wewe ni kidume, ila ndani kimoja chali.
Tulia basi.
Kwa sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi yule.
Wasengo.
Asante. Toba, ashalala. Mke wangu.
Wewe fundi gani? Na asante hiyo unampana?
Unainua hizo vitu zako hapa, unatoka na kwenda kumchukua yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe. Sasa.
Ni hatari sana Mika. Kaka yako aliyefanya kama haya na ndio ikapelekea kifo chake.
Zumo, acha uoga. Mchawi ni mtu mdogo sana kwangu. Na uwezo wa kumdhibiti ipasavyo. Kama aliweza kumuua kaka, si mimi.
Unanifurahisha sana Mika. Huwajui watu hawa wanaogopeka sana hapa kijijini, na mtu yeyote akijulikana anawafuatilia wanamuua na kumla nyama yake. Na isitoshe kaka yako alimla nyama yake, na nina imani kubwa sana kaka yako amemla nyama. Ila angalia na wewe usije kumfuata kaka yako.
Nikupe siri moja. Mchawi hana uwezo wa kumuua mtu kama unavyodhani wewe. Huwa anamtoa kikoa na kumweka ndani kama msukule. Na siku ya kufa ikifika, kama hajamla nyama, hufa kama binadamu wengine.
Mimi sina utafiti na hilo na siwezi kabisa kulizungumzia hilo.
Muda si mrefu nitamleta kaka, maana bado wamemweka ndani.
Utamleta kaka? Ina maana Tobi mzima?
Asante sana kwa kutii na kukubali kuwa mkuu wa himaya ya NGONYA. Kuanzia leo umetawazwa rasmi kuwa mkuu wa himaya ya NGONYA. Hautakiwi tena kuolewa na kuishi na mwanaume yeyote yule, na kufanya hivyo ni kukiuka masharti na taratibu za himaya ya NGONYA. Sasa una uwezo wa kuitawala dunia na binadamu wote. Unaweza kuwafanya utakacho. NGONYA. NGONYA.
Mbona sielewi? Ina maana mama kaniingiza kijanja kwenye utawala wa kichawi? Kwa nini ananifanyia hivi? Na kwa nini napewa ukuu wa himaya ya NGONYA? Kwani kuna nini hasa kimejificha katika maisha yangu?
Leo ni siku ya huzuni sana kwetu kwenye himaya yetu ya NGONYA. Tokea tumeanza vikao vyetu hapa, haijawahi kutokea hata siku moja tukashindwa nguvu na mtu yeyote. Lakini kuna kijana aliyetoka mjini amekuja huku, anaonekana ana nguvu za ziada, sijui amezitoa wapi. Na huyu kijana ndiye yule ndugu yake na Tobi, yule kijana alitaka kumsababisha NGONYA atoke kwenye utawala wake. Hivyo basi tutamleta hapa Tobi ili tumle nyama hapa hapa Kilingeni, kwa sababu ndugu yake anataka kuivuruga ngome ya NGONYA, jambo ambalo hatukubaliani nalo hata kidogo. Kigola,
Za ukale mkulu.
huyu kijana ndiye yule ndugu yake ambaye amekuja kutoka mjini, anajifanya na nguvu za ziada kwa kutaka kuivuruga ngome ya NGONYA. Leo tutamla nyama hapa hapa, hatimaye kuongeza nguvu kwenda kupambana na yule kijana anayejitia na nguvu za ziada kwa kutaka kuivuruga ngome ya NGONYA.
Za ukale mkulu.
NGONYA, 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 NGONYA.
Hakika mtapata tabu sana, wanaimaya wote wa NGONYA. Mwisho wa maovu yenu umefika. Na sasa kinachofuata ni adhabu kali kwa wote wanaoitukuza himaya ya NGONYA.
Unajua sasa sikuelewi kabisa. Yaani umebadilika sana.
Una nini? Eh? Nini shida? Alafu sasa hivi najua kuna mwanaume umempata ndio ambaye anakusumbua akili yako. Si ndio maana yake? Si ndio?
Mimi sijapata mwanaume wa aina yoyote ile. Kuna mambo tu hayako sawa. Naomba unipe wiki moja, mimi nitakuwa sawa. Na ndio maana unaona niko mbali na wewe.
Yaani mimi haingii akilini kabisa. Yaani haipo kabisa akilini mwangu. Yaani wewe una shida. Usiniambie mimi nikusaidie, ndio maana gani? Kwa hiyo siwezi kukusaidia au sio mtu muhimu kwako, si ndio maana yake?
Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Na yaani una thamani sana kwangu. Ila tuachane na hayo. Niambie ambacho umeniitia. Maana toka nimefika hapa, huna unaloongea. Zaidi unakaa unanilaumu.
Sawa. Sio basi. Vipi? Mbona kwa hivyo lakini? Ina maana mimi leo nanuka jasho, ndio hivyo? Ndio hivyo?
Sikia nikwambie Hansi. Kama huwezi kuongea tukiwa mbali, mimi naondoka zangu. Sawa? Tutaonana baada ya hiyo wiki moja ikishaisha.
Ngoja. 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 Kosa langu nini mpenzi wangu? Eh? Nimekosea kitu gani? Au kwa sababu nakupenda mpenzi wangu ndio maana natenda kama hivi. Sawa. Kama nimekosea lakini nisamehe. Sifanyi hivyo kwa ajili ya kukuuzi wewe. Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda sana. Bora. Anaifahamu hilo kama nakupenda. Hebu nisikize mpenzi wangu. Mbona nalia? Eh? Ngoja, mbona nalia? Sikuelewi. Una nini? Niambie basi una nini? Eh? Ngoja. Basi. Ngoja.
Nini?
Hii dawa ina masharti. Ukishaioga hii dawa usigusane na mwanamume wa aina yoyote yule.
Hey, mama. Hata mpenzi wangu Hans jamani.
Kwani Hans ni nani? Ni mwanamke. Sasa gusana naye uone kitachomtokea.
Kaniletea kodi usimchanganye kabisa.
Basi sikia.
Hey, acha kunishika simu za mapenzi bwana.
Kumbe ukiwa nje ya ndoa wewe ni kidume, ila ndani kimoja chali.
Tulia basi.
Kwa hiyo sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi yule.
Wasengo.
Asante. Toba, ashalala. Mke wangu.
Huyu fundi fundi gani? Na asante hiyo unampana?
Unainua hizo vitu zako hapa, unatoka na kwenda kumtukana yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua hizo miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe. Sasa wewe. Baby, mbona sielewi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu mpuzi?
Mimi sio mpuuzi, unajua. Kuwa na adabu. Mimi ni baba, sio baba tu. Mimi ni baba mwenye hii nyumba. I'm this father of this house.
Yaani unalala nje na ufikiri kama una familia, si ndio?
Hizo dharau zako haziwezi kunisaidia mimi chochote, wala haziwezi kukusaidia wewe. Mimi niko hapa nahitaji kodi yangu, na kama huna pesa leo unahama humu ndani.
Nifuate.